Karibu tuendelee na taarifa zetu za NTV ya dhuhuri. Shirika la Kisumu Water and Sanitation Company KIWASCO kwa mwaka wa tano mfululizo leo linaendelea ubia wake na NMG kupiga jeki elimu. Mwaka huu KIWASCO inafadhili jumla ya shule 12 kupokea magazeti ya Taifa Leo na Daily Nation kwa kipindi cha mwaka mmoja kupitia mradi wa Newspaper in Education NIE. Hafla ya uzinduzi inafanyika katika shule ya msingi ya Kudho Primary School na Junior School jijini Kisumu. Judith Cherono sasa yuko kule na muona ameng'aa kweli kweli. Sasa tupaswe ni kipi ambacho kinafanyika. Judith, kazi kwako.
Asante sana Fred Mwitiriri. Tunakupata kwa njia safi kutoka hapa shule ya Kudho, ambapo unaona kama mpiga picha kamera wangu anaonyesha nyuso zimeng'aa za wanafunzi, na iwapo utapata kuona picha mbalimbali za sare za shule, ni kumaanisha ni shule tofauti ambazo ziko hapa leo zinafanyiwa usajili, na bila shaka tuko na pia mkurugenzi mkuu mtendaji wa kampuni ya KIWASCO, na sasa ningepata tu funzo ama nafasi hii ili atueleze ni kwa nini alifanya hivi kwa hizi shule 12 kupitia sasa kwa miaka 5 mfululizo. Bwana MD, karibu sana kwenye runinga NTV. Naomba ujitambulishe kwa majina kisha utuambie tu kwa ufupi ni nini ilikufanya ama ni nini inawapa motisha kufanya usajili huu wa magazeti, yani NIE in Education, katika shule hizi mbalimbali.
Asante sana. Kwa majina naitwa Thomas Odongo, mkurugenzi mkuu wa Kisumu Water and Sanitation Company. Hii program na partnership na Nation ni muhimu sana kwetu kwa sababu tunataka tupate wanafunzi wale wameelimika, na hawa wanafunzi, kitu ya kwanza ni customers wetu. Kitu ya pili, kesho hao ndio watakuwa wafanyikazi KIWASCO na kampuni zingine nyingi, na kitu ya tatu, hawa pia ni workforce na leaders wa siku zinazokuja. As KIWASCO, it's very, very important for us because we want to capture the mind and heart of these students while they are still young, so that they grow as responsible citizens. So the program, what we are trying to do is to inculcate a reading culture among the children in schools. So we started with 5 primary schools, 5 schools. Now we are at 12. Apart from just the reading culture, we are promoting civic education. And over the years, it's been 5 years today. Over the years, the schools that are participating in this program, we see improvement when it comes to performance, especially languages. Thank you.
Asante sana mkurugenzi. Mwalimu mkuu ambaye ni mwenyeji kutoka shule hii, naomba pia utuambie wewe kama mwalimu mkuu na shule ya Kudho, je, umuhimu wa magazeti ni gani shuleni na ni nini ilikupa motisha ili kufanya hivi?
Asante sana. Kwa majina naitwa Bi Nora Mukuna Olo. Nashukuru KIWASCO kwa kutusajilisha katika mradi huu, na jambo lenye lilinitia moyo sana ni kwamba watoto wanapojiunga na hii maneno ya magazeti, watoto watasoma na tutaweza kukuza utamaduni wa kusoma, na wanaposoma wanapata elimu, wanapopata elimu fikra zao zinaenda mbele. Pia hii magazeti itatusaidia watoto wanaposoma watajua umuhimu wa kulinda mazingira na kulinda maji, na pia inafanya watoto wanaposoma wanaweza kufikiria kwa kina. Wanapofikiria kwa kina wanaweza kuwa na uwezo wa kuchambua vitabu, kusoma, kufikiria sana, kuweza kujibu maswali hapa na pale.
Asante sana mwalimu mkuu. Na tukimalizia, bila shaka ni mwanafunzi mmoja kutoka Nyalunya. Naomba ujitambulishe kwa majina, utuambie grade gani huko na magazeti haya kwa elimu itakufaidi vipi kama mwanafunzi.
Asante sana. Jina langu ni Harriet Achieng kutoka shule ya msingi ya Nyalunya. Magazeti yana umuhimu mbalimbali. Kwanza, magazeti yanatusaidia katika kudurusu yale tuliyofunzwa darasani. Unapata kuwa magazeti kuna swali pale nyuma ambayo yatatusaidia katika kujitayarisha kwa mtihani.
Wa kitaifa. Pili, magazeti pia hutusaidia kuimarisha uzungumzaji wetu. Pia magazeti pia hutusaidia kuwa na mawazo mapana. Asante.
Asante sana. Bila shaka tutawapatieni taarifa zaidi kwa kina hapo wakati wa saa 1 ama saa 3 za usiku. Kwako Fred.
Shukran sana. Naona Kiswahili kimetukuzwa kweli kweli kwenye shule hizi ambapo Kisumu, kaunti ya Kisumu imejizatiti na imeipa Nation Media Group kitita cha kusaidia wanafunzi hao kupata magazeti kule shuleni. Sasa tuendelee na